Ni vizuri kaunti ya Kakamega ifanye kazi yake kiwazi. Tunamuhimiza gavana wetu Fernandes Barasa afanye kazi yake kwa bidii, awache kuchukua mizigo yote anajiwekea kwa shingo. Gavana ako na mawaziri, gavana ako na chief officers na governors ako na wale wafanyikazi ambao wanafanya chini yake. Isiwe kila jambo likitokea ni yeye wa kwanza kubeba. Kama kwa mfano wakati maneno ya mbolea ilitokea, unapata gavana mzima pia anaanza kujibishana na wananchi kuhusiana na maneno ya mbolea, badala ya kuacha waziri wa kilimo ambaye ni Bwana Andama abebe mzigo wake kama waziri. Kama imemshinda, ni vizuri pia gavana anasema mapema. Sisi kama MCAs kazi yetu ni kuangalia kazi kama hiyo na kuhakikisha watu ambao wafanyi kazi wanatimuliwa, wanatoka nje. Hatutaki kila mara gavana ndiye anasimama kutetea uchafu ambao unafanyika katika kaunti ya Kakamega. Pili, pia tunasema hatutaki gavana Fernandes Barasa aingilie county assembly ya Kakamega. County assembly ni sehemu ya uongozi katika Kakamega, just vile pia kuna executive. Kwa hivyo aachie speaker Bwana Namatsi nafasi ya kufanya kazi bila kuegemea upande wowote ama kushurutishwa ama kuambiwa mwelekeo. Kwa hivyo sisi msimamo wetu tunataka tulainishe county government ya Kakamega ili mwananchi wa chini apate manufaa. Na maneno ya kuleta intimidations kwamba ati ana instruct speaker kupeana suspension kwa MCAs wengine na wanaache wengine. Walisema kwamba wana suspend wale MCAs ambao walikuwa wamesimama upande wangu. Nataka kushutumu kitendo kama hicho. That unaleta division katika assembly ya bure. Sisi tunataka tufanye kazi kwa pamoja kama MCAs ambao walichaguliwa na wananchi wa Kakamega. Lakini hiyo suspension zenye alipea watu waheshimiwa wa tisa, kwangu mimi kama leader of majority nasema hiyo kitendo watoe. Kama kuna mtu yeyote ambaye alifanyiwa suspension, kama Mheshimiwa Skoli hapo walisuspend yeye na wengine tisa, watolewe, waache huo mchezo, kwa sababu sisi tunataka kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo mimi nimesema hakuna mtu ambaye atasuspendiwa kwa sababu ya kusimama kwa ukweli. And number 2, hawatatumia intimidations kwamba wanaleta suspensions eti sisi watu ambao wananiunga mkono warudi nyuma. Hiyo hatutakubali. Mwisho tunasema ile process hata walitumia kwa kufanya hiyo maneno yote ni walitumia shortcuts na haifai na hata iko kwa standing order. Kwa hivyo wale members walisuspendiwa wote, tukiresume kutoka recess, nataka wote waingie wakurudi kwa assembly ili tufanye kazi tukienda mbele.
Leo ni siku ya furaha kwa wana Malava kwa vile leo tuko na wanahabari wote wa kutoka eneo la Malava, na leo wana ufunguzi wa website yao ambayo ni Mulembe website.co.ke. Sisi kama waheshimiwa, nina waheshimiwa kutoka sehemu mbali mbali za Kakamega County, na nina furaha kuja kusimama na mimi kwa ufunguzi wa hii website ama katarasi ya kutoa habari kwa wana Kenya kuhusu maneno ambayo inaendelea katika Malava, katika Kakamega na Kenya mzima. Mimi kama kiongozi nataka kuungana na wanahabari kwa lolote lile wataendelea kufanya, kwa vile hawa ndio vijana wetu na tunawaenzi sana kwa vile ni vijana wetu, na pia ndio wanatupasha habari kutoka sehemu mbalimbali mashinani, na pia sisi kama viongozi lazima tuwaunge mkono.
Na leo hii tuna furaha kabisa kukutana na wanahabari wa Malava ambao pia wanashikilia Western nzima na Kenya kwa jumla. Na tumekuja hapa kwa ufunguzi wao rasmi wa website yao ambayo itawasaidia kupeperusha ama kueneza maneno ambayo yanaendelea katika Western nzima. Kwa hivyo sisi tumekuja kujumuika na wao kusema asanteni sana kwa kuanzisha website ambayo itakuja kusaidia si wao peke yao, isipokuwa itasaidia kila mtu ambaye ako Western na ako Kenya.
Niko kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Na kwa sasa katika county assembly yetu ya Kakamega ina mzozo wenye hata hatujui ni kwa nini wanatuweka hivyo, kwa sababu hakuna Hakuna kitu kinaendelea katika county assembly. Tukikuja assembly ni kelele, kelele, kelele. Kitu ningeomba ni kwamba spika wetu Bwana Namatsi, tafadhali kuja lainisha mambo ambayo yako katika county assembly, kalisha watu chini, ujue ni wapi kuna uzito ama ni wapi kuna shida, utatue kama spika, na assembly iendelee na program zake za kawaida. Mambo na ODM, mimi katika chama changu cha ANC tunajua kwamba kuna leadership, na kama kuna leadership tunaheshimu kila kitengo. Sisi SG wetu tunamheshimu ya kwamba akisema neno linatendeka kulingana na matakwa ya wanachama. Na kama ODM Secretary General wao ametoa mwito kwa jambo fulani litendeke, kwa nini viongozi wa chini wanazuzia kufanya vile anataka? Kwa hivyo mimi ningeomba tu uongozi wa ODM ama uongozi wa Azimio, tafadhali, sisi tulikuja assembly kuhudumia wananchi na kufanya maendeleo kwa ground. Na tunapokuja katika county assembly hakuna kitu tunafanya, tunatoka nyumbani, tunakuja kelele, tunakuja nyimbo, tunakuja nini, tunadharauliwa huko nje hata na wananchi ya kwamba sisi tulichaguliwa kuja kupiga kelele kwa assembly, kukuja kukimbia kimbia kwa assembly. Ninaomba tu na ninasia kwamba mrengo wa Azimio ama niseme chama cha ODM, mkae katika nyumba yenu, mlainishe mambo vile yanahitajika, mfuate mwelekeo wa chama na uongozi wake, ili pia nasi tufanye kazi yetu kwa njia ya usalama.